Huyo ndugu Magayane alikuwa anadai kwamba ardhi ile ni ya kwake, kwa hiyo Magayane ndio aliyewasilisha kesi mahakamani. Na sisi tulikuwa tunamtetea bibi huyu, na baada ya kupokea maelezo ni kwamba bibi huyu yeye alilalamika kwamba eneo lake limevamiwa na huyu mtu ambaye si ndugu yake. Basi kama mlivyosikiliza kwenye hukumu, kesi imesikilizwa, ilikwenda mpaka Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu mbele ya Jaji Bukuku akaamuru kesi isikilizwe upya. Baada ya kusikilizwa upya, faili hilo, jalada la mahakama lilirudi hapa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa upya. Basi ilisikilizwa, ushahidi ulitolewa pande zote mbili, na hatimaye tunamshukuru Mungu kwamba haki hata ikiwa ndogo namna gani inapaswa kulindwa. Leo haki ya bibi imepatikana, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hukumu ya leo nimeisikia, mimi naona ni sawa, lakini sasa kwa kusema eti ana sehemu yake hapo, hamna, hana kitu hapo, ni mali yangu. Nashukuru Kimvulini ndio iliyonisaidia hiyo Kimvulini, alafu na mkuu wa serikali ndio alionisaidia hao.
Pana siriziki na hukumu hii. Nitazidi kuendelea mbele, hata kama nitakuwa rais nitafika na vielezo vyangu, au la sivyo familia nzima itakuja, familia yote na majirani wote walioitwa. Hapa nimeonewa, mahakama imenionea. Hata kumbe inaonekana jinsi alivyoniambia huyu dalali, akaniambia kwamba wewe hauna uwezo wa kuzungumza na hakimu, kumbe rushwa ndio inafanyika.
Tunapoadhimisha wiki ya msaada wa kisheria, kina mama wa aina hii, watoto wa aina hii, wanyonge wengi ambao wanadhulumiwa haki zao wafike kwa wakati. Tulichojifunza kwa bibi huyu ni utunzaji wa vielelezo. Kwa hiyo niombe pia watu watunze vielelezo. Bibi huyu ameweza kuithibitishia mahakama pasipo na shaka kwa kutoa risiti 10 za kodi ya pango ya ardhi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.